Na kwa kweli mimi ninaona kabisa Mlima wa Moto tunaenda sehemu nyingine. Haleluya. Na yale maombi mama, kama yaendelee tu. Yale ya siku 14 yalikuwa sio mchezo. Wewe ambao ulisema inakuwaje? Si tumemaliza. Na tumemuona Bwana. Kama askofu alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubwa ambalo tumesimama hapa mimi na mke wangu ni kuliaga kanisa. Kuliaga kanisa. Kila jambo lina majira na wakati wake. Kwa ruhusa ya askofu nimepata kibali na tunaenda kuanza kituo au huduma. Kwa hiyo tumeliongea hili kwa askofu kiofisi, askofu amelilizia. Kwa hiyo siku ya leo imempendeza Bwana, mimi na familia yangu, watoto hawapo lakini familia kwa ujumla, tukaona tuje tuage kanisa la Mlima wa Moto rasmi. Msije mkaona tu kwamba bwana mchungaji hatumuoni na familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kibali hiki kusimama mbele yenu, lakini pia ninamshukuru askofu wangu, mama yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, asante sana kwa ajili ya kibali hiki cha kuliaga kanisa. Lakini niseme tu, kijana wa familia inapofika wakati anasema sasa nataka kwenda kuoa, anaenda kuanza maisha, haimaanishi kwamba nyumbani ni pabaya, haimaanishi kwamba wazazi ni wabaya. Ni kusudi la Mungu la kwenda kuongezeka. Bwana asifiwe sana. Kusudi la Mungu la kwenda kuongezeka. Na kama tulivyosema kwamba tunakwenda kuanza huduma, kwa hiyo ni kwa kibali cha hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa kibali cha hapa Mlima wa Moto tunaenda kuanza. Kwa hiyo ningependa siku ya leo kwa upendo kabisa na furaha kabisa, kama kanisa langu kwa miaka zaidi ya 18, 17 hivi nimekuwa hapa nikitumika hapa. Kwa kweli nisingekuwa rahisi kuondoka kimya kimya. Bwana asifiwe sana. Au msikie tu mitaani. Lakini niwaambie kabisa kwamba kutoka kwangu hapa ni kwa kibali cha mtumishi wa Mungu, askofu wangu. Na usisikie maneno mengine huko nje. Hakuna shida. Askofu wangu ni mama yangu. Tena ninampenda sana. Na ninashukuru kwamba na yeye pia huwa ananipenda. Bwana asifiwe sana. Unajua, ukijua kwamba mtu fulani anakupenda na wewe unajisikia amani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata ninavyosema hili ninajua kabisa kwamba ninatoka kwa amani kwa askofu wangu na kwa kibali chake. Kwa hiyo na wewe pia usisikie maneno mengine ya nje yoyote yale kinyume na haya ambayo nimeyasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi niwashukuru kanisa wote, niwashukuru wachungaji wenzangu ambao tumeshirikiana kwa miaka yote, niwashukuru wazee wa kanisa, wainjilisti, kundi langu la wahudumu ambako nimeanza huko miaka mingi tangu 2006 nimekuwa na wahudumu na nimekuwa kiongozi kuanzia chini kabisa mpaka nimekuja kuwa mwenyekiti, nimekuwa mchungaji nikiwa kwenye kundi la wahudumu. Nimeona upendo wa wahudumu. Mungu awabariki sana. Muendelee kufanya kazi ya Mungu. Tuendelee kushikamana. Hapa Mlima wa Moto ni nyumbani. Hata kama siku mkiniona, kesho mkiniona, msijiulize hapa ni nyumbani. Bwana asifiwe sana. Kama nilivyosema, kijana anapoenda kuoa au kuolewa nje, akirudi nyumbani au anapotoka haimaanishi kwamba nyumbani ni pabaya. Bwana asifiwe sana. Na nitarudi hapa, niko hapa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kubwa ni hilo, kuwaaga. Na baada ya kusema hayo, nimpe mke wangu pia ana mawili matatu na yeye. Karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawapenda, tunawapenda pia.
Bishop, Mungu akubariki sana. Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiongeze wala nisipunguze, yale aliyoongea yatosha. Kama alivyosema ni kwa ruhusa ya Bishop, basi iwe hivyo. Ninaamini tutaombeana, tutatiana moyo, kwa sababu yote ni kazi ya Bwana kujenga ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu ni kumshukuru Mungu kwa miaka yote ambayo tulikuwepo hapa na kutuwezesha hata kufika hata kule tunakokwenda. Basi ninamwambia Mungu jina lake libarikiwe na litukuzwe siku zote. Tunamshukuru kwa nguvu, kwa afya na kila kitu. Tunasema asante. Kwa hiyo nitamtolea Mungu pamoja na familia yangu sadaka ya shukrani kwa matendo makuu yote aliyotutendea kwenye madhabahu hii. Baraka, uzima, afya, Roho wake Mtakatifu hajawahi kutupungukia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana sana. Pia Bishop, Mungu akubariki sana. Asante. Ninakupenda mama. Asante. Mungu awabariki.
Haleluya. Mpigie Yesu makofi ya shangwe.
Basi kwa kumalizia, niombe tu Bishop utuombee, ninaomba maombi.
Amen. Kanisa, nafikiri mchungaji ameeleza kwamba ni muda gani ametumikia Mungu madhabahu hii na amekuwa mwaminifu mbele za Mungu na mbele zenu. Naomba chukua sasa sadaka yako ya shukurani kumsapoti anapoenda kuanza huduma hii, akaweke alama hata ya kiti hata ya ua madhabahuni, aseme hawa ni ndugu zangu wamenipa. Karibu kwanza. Haleluya. Ukitoa sadaka ya shukrani ambayo ameitoa mchungaji, tafadhali iweke kwenye sanduku, alafu naomba tumtolee Bwana sadaka ya kuwasindikiza, kama anapata kiti, anapata meza, anapata nini, lakini ameaga, tumsapoti angalau kwa kile ambacho Mungu amemjalia. Asante. Neema ya Mungu ni
Ni kubwa mno, inauisha moyo yangu, ninakusifu na kushukuru, na kuinulia mikono yangu.
ya
Sema neema ya Mungu, neema ya Mungu ni kubwa mno, ni kubwa mno, inauisha, inauisha roho yangu. Ninakusifu, ninakusifu Bwana, nakushukuru, nakuinulia mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu nainua kwako, mikono yangu Bwana. Mimi sina nguvu, lakini nainua mikono yangu kwako Bwana. Nahitaji msaada kutoka kwako, bila mimi siwezi, bila wewe siwezi. Bwana Yesu, ninakusifu. Oh Bwana, nakushukuru, nakuinulia mikono yangu. Sema tena, mikono yangu, mikono yangu nainua juu, nainua, oh, mikono yangu Bwana, mikono yangu nainua, nainua, oh, ninakusifu ninakusifu Bwana Yesu, nakushukuru, oh, nakuinulia mikono yangu juu.
Piga magoti, piga magoti. Mikono yangu
Nainua juu,
nainua
juu, mikono yangu, mikono yangu nainua juu sana,
nainua juu.
Sema tena, mikono yangu nainua juu, mikono,
mikono yangu nainua juu,
nainua juu, mikono yangu,
mikono yangu
nainua juu, Bwana, ninakusifu,
nainua Yesu, libarikiwe jina lako lenye nguvu na uweza. Asante kwa ajili ya watumishi wako hawa Bwana, ambapo wanakwenda kuanza kazi yako tena, mfalme wa uzima. Wanapoondoka Bwana, kwa wito uliowaitia, nenda ukawashike mkono Bwana, ukawasaidia hatua kwa hatua, Mungu wa mbinguni, wauone wema wako, waone fadhili zako, waone uaminifu wako katika jina la Yesu hai. Bwana asante maana najua maisha yao unayajua kuliko sisi Bwana. Endelea kuwatia nguvu katika jina la Yesu aliye hai, na ufalme wako ukajengwe mahali mahali kwa utukufu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen, amen. Asante. Mpe Yesu makofi na shangwe. Haleluya. Nafikiri baada ya ibada nitawaona. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kanisa la Mungu. Hawa si wameaga hapa, sema wao wameaga hapa. Acha maneno wewe hapo, wewe, wewe, wewe. Hawa wameaga na wanaenda. Waliosema hapa, chukua hayo waliosema. Wamesema wanaaga. Chukua maneno kwamba wamefanya nini? Wameaga, wanaenda kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Full stop. Bwana asifiwe sana. Amen. Asante sana. Asante, nashukuru. Asante sana. Tunaona baada ya ibada.
Amen.
Asante. Haleluya.
Pigie Yesu makofi mazuri kabisa.
Yesu makofi na shangwe. Asante. Haleluya. Asante sana.
Asante sana mchungaji.
Asante.
Tulianza tukiwa vijana, tumepambana.